Hii si ya kusahau.
Kaka, mtoto wa kike tunayempigia she's someone ambaye pale Mombasa ukitaja watu wanasema yes.
Naam, ndiyo nasikia taifa zima, Kenya nzima inamwongelea.
E bwana, wazazi wake walipoleta ulimwenguni walimuita Lea Mwai, lakini yeye kajipatia jina Miss Bellari.
Naam, okay. Mbona amekuwa an internet sensation all of a sudden?
I'm not sure bro, but ni jinsi anavyouza biashara zake. Zile mbwembo anazofanya wakati anauza biashara zake ndo wana Mombasani na Kenya kwa ujumla inamtambua.
Okay,
So naipigia simu boss wangu this beautiful evening, anaitwa Miss Bellari, na utakumbuka kwamba katika movie za Tyler Perry inaitwa Beauty in Black, pia kuna Miss Bellari pale ndani.
naam, ndiyo. Mtoto wa kike yule wa mawigi mabaya mabaya.
Sumbua sana. Tutakavyo tampata Miss Bellari katika simu faster quick, angalau tupige naye story, au sio? In the meantime, boss wangu, wale wa Kenya ambao wanataka kununua bidhaa wanafanyaje?
Naam, kazi ni moja tu, na dial to *466#, *466#. Ukifanya vile tu, msikilizaji, unatulia. Sisi kazi yetu ni moja, tunakupatia ile bidhaa ulionunua kwa shilingi 20, 30, 40, 50 basi.
Mpaka mwisho, alafu mambo yanakuwa shwari, au sio?
Naam.
Tunataka tampata Miss Bellari katika hii si ya kusahau.
Hello?
Miss Bellari, habari ya jioni,
Yes. Nzuri sana Bili.
uko freshi?
Niko poa, niko vyema, niko vizuri.
Niko na mwanangu ubavuni Mbaruk Mwalimu hapa Radio 47, upo live.
Msalimie Mbaru.
Lea, mambo?
Poa.
Usiniambie pia wewe ulienda kuchukua mafuta ya nyota, mbona inakuwa hivi sana?
Manake nyota inang'aa mama.
Lea,
Ah, Mungu yasaidia, Mungu yasaidia.
Punguza jameni, hii yako si nyota tena, ni mbala mwezi.
Ni Mungu, ni Mungu tu jamani.
ulienda wapi? Ulienda wapi?
Si pia twende.
Ah?
Ulienda wapi pia si twende?
Hakuna kupiga dua tu usiku, saa 9 za usiku.
Wewe.
Mwombe Mungu, lia vile unavyotaka, maanake ni yeye peke yake ndio aweza kukusaidia, hakuna mwingine aweza kukusaidia, yeye peke yake.
Kweli.
Utaambia mwanadamu shida zako zote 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 zote, lakini yule atakayekusaidia kabisa mpaka mwisho utimize lile lenye ulikuwa unataka ni Mungu peke yake.
Ni sagodi.
Wow.
Hebu tuuzie venye unauza tusikie raha kidogo.
Ah, it's a boutique na nimeandika watu.
Ehe. Like
Nikuuzie nini sasa? Maanake nauza nywele.
Tuuzie human hair.
Okay. Welcome to the human hair. Ah, jamani sikuwa prepared.
Miss Bellari.
Yes.
Hili jina umelitoa wapi Miss Bellari?
I think ni vile watu huwa wananiona no nonsense, huwa si entertain jokes. Kama ni time ya biashara ni mimi na biashara peke yake.
Au sio?
Jokes nini nini, biashara zingine tutafanya kando, ndio we can have fun, but ikifika time ya serious business, it's serious.
Biashara ni biashara.
Sasa wananiambia nakaa kama ile movie inaitwa Beauty in Black. Kuna mwanamke hapo anaitwa Miss Bellari.
Yule mtoto wa kike.
Namjua yule.
Ananiambia nakaa hivyo sasa.
Bwana, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Okay.
Tunapigia Mkenya, anatueleza ishu moja ambayo ishai kumtokea maishani ambayo hajawahi kuisahau.
Ah, mwanangu, ziko nyingi.
Tupe moja, tupe tufe mama.
Ah. Moja, yani ile moja moja yenyewe.
Ile ambayo ina stand out, ile ukikaa kidogo tu ukifikiria wacheka, wasema ah, sijui mbona nilimpatia yule attention.
Mbaruku mshenzi.
Angalia, wacha tumchezee kitu moja.
Naam.
Shanzi sana, shanzi sana yeye.
Ehe.
Sasa moja I think ni hii condition yenye ilikuja ikanipata yenye niko nayo sahii.
Mhm.
In 2019 babangu alipoteza kazi.
Naam. Mhm.
Babangu kupoteza kazi ikakuwa sasa yeye peke yake ndo tulikuwa tunamtegemea kwa familia.
Naam.
Mamangu ilikuwa bado hajapata kazi.
Mhm.
So yeye kukua kwamba twamtegemea, yeye ndo breadwinner, ndo everything. Maisha ikakuwa magumu. Bidi unajua mtu akifutwa kazi venye wa maisha yako.
I know.
Kufungiwa nyumba mwenzako tumefungiwa, kulala nje mwenzako tumelala nje, mvua inanyesha, sisi yote imetupata,
Naam. Mko nje.
tuko nje.
Maagent malandlord hawawasikizi kabisa.
Mpaka tukakuwa yani tunajuana, yani ikafika wakati agent akikuona yasema, "Ah, sasa nyinyi nitawasaidia vipi?"
Wasema ukionekana hivyo tu ndio madam maelezo.
Ehe, yani ndo hivyo sasa, yani wajitetea mpaka agent ashajua excuses zako zote. Ndo hivyo sasa. Unajua ukisema hili sentence inayofuata ni nyingine, tayari ashazijua.
Ehe. Eh. Naam.
Maisha ilikuwa tough.
Naam.
Kulala njaa mwenzako, mimi nimelala njaa.
Mhm.
Kushinda njaa, tumeshinda njaa. Sasa waso vitu all corona ikaja ikaingia.
Mhm.
Angalau hiyo time basi tulikuwa twasaidiwa na watu wa familia, wanatumana chakula kidogo twapata, kuna barua barua kidogo tutapata, tutafanya, tutapata hicho kidogo.
Mm.
Sasa corona ikaja ikaingia ikatufungia kabisa.
Da.
Tulikuwa tunasoma shule za nzuri, yaani tulikuwa very wenyewe sisi Mombasa tunasema tulikuwa
Mlikuwa very. Ehe.
Ehe.
very, lakini sasa hiyo very tukatoka tukaenda kuishi Dongo Kundu.
Ehe.
Maskini.
Poleni sana. Da.
Ehe.
Sasa ikaendelea hivyo, maisha ikakuwa magumu, korona ikatufungia, hakuna kazi, hakuna vile mtu anaweza kutusaidia.
Mhm. Naam.
Baadaye ikakuja ikaniletea ugonjwa inaitwa colitis.
Gani? Ugonjwa gani huo?
Colitis, colitis.
Mhm. Ni ugonjwa gani huo?
Colitis.
Mhm.
Hii ni type of ulcers but ni ile very chronic.
Ni severe.
Severe, yani I cannot be repaired, siwezi fanyika chochote.
Mm.
Na ilikuwa ni ile kujinyima, sometimes nimeenda kibarua nimepata kidogo, nakuja naja na share na familia, naona ni kidogo, najinyima mimi na nawaachia wao wale.
We huli wale wao.
Sasa kumbe ndani kwa tumbo vidonda vya kuwa form vitu yanakulana tu polepole polepole.
Matumbo yanakulana.
Sasa mi sijui.
Da.
Tunashukuru ndiyo baba alikuja akaja akapata kazi, mama akapata kazi, lakini sasa hiyo ndo kitu yenye imenifanya mpaka saa hii I cannot move on, siwezi gain weight. Nakumbuka kuna time nilienda mahali party, alafu mtu akaniangalia, afu akageuka akaambia mwenzake, kwani huyu ugo ukimwi? I felt bad
Ah.
Kai.
kwa sababu ya hiyo weight venye nilikuwa nimenona, alafu sasa saa hii nimekuwa mdogo, mwili yangu ni ndogo.
Mm. Yeah. Yeah.
Aligeuka tu akaanza, mwangalie, kwani huyu ugo ukimwi? Aki usimpatie hizo dishes zetu atumie, chukua zile zingine zile za huko ndani ndani ndio mserve.
Na we unasikia.
Na nasikia Mbaru, kunasikia iliniumiza.
We. We.
Yaani hata sikukula, sikufanya chochote, niligeuka tu nikawaambia, before ujaji mtu muulize amepitia nini kwa maisha mpaka amefikia hapo.
Yeah.
Yeah.
Usijaji tu ukasema huyu ako na HIV kwa sababu amekonda, kwa sababu na
Na umjui.
Na sio kila anayekonda anapitia ugonjwa huo.
haumjui, umemuona tu hivi.
We.
Sasa I felt bad, yani hiyo kitu iliniumiza. I wish ningemuexplainia but nikaona
Haina
No
acha tu
haja.
need.
nikae, haina haja.
Utampatia faida nyingi.
Yani, but I felt bad. Hiyo ndo kitu huwa inaniumiza mpaka sasa hii. Yani watu wakiniona venye nakaa mdogo nini, wanaona like I'm suffering from a disease, maybe niko na cancer ama HIV, but ni tumbo tu na hiyo life yenye nilipitia, maisha magumu, kulala njaa, stress, yani at a very young age kuna stress ya familia.
Mm. Ulikuwa miaka mingapi wakati huo?
Nilikuwa 17, umebeba stress za familia yote,
Kai.
Yaani unawashughulikia wewe yani.
uko hapo kwa mgongo. Nawafikiria mimi, natoka naenda natafuta, naja naleta, tunagawanya na kile chenye wazazi wataleta, tusaidia wadogo wetu, maanake tuko 12 kwetu.
Eh, Buda naye alijituma.
We.
Alijituma kweli.
Mshua apewe sifa.
We! So saizi how old are you?
I'm 24.
Are you married?
No.
Are you searching?
No.
Eh, sasa si unafaa pia uanzishe familia yako?
Nani alikwambia kuna lazima?
Si lazima, si lazima.
Okay. Are you dating? Are you dating?
Is it a must?
I'm not dating.
Mama tafuta hela.
Natafuta hela mwenzangu ninunue G-Wagon.
Asante. Tena Lea, ukinunua G-Wagon nunua pink G-Wagon ndio wakuone.
Wanione tena, niwaite wale maadui zangu wote waone jinsi Mungu alivyonifungulia milango, wale wote waliosema tutafanikiwa.
Amen.
Mpigo.
Sisi ndo wale. Ah,
Sisi ndo wale wale.
Haki ya Mungu. Ah.
Waliotutenda.
Nicheze hiyo.
Sisi ndio wale. Cheza sisi ndio wale Zuchu, usikie maneno hapo. Ah. Wacha nikuwekee mtoto wa kike. Najua unaipenda saa sana.
Sana sana, kwa jinsi Mungu alivyonitoa mpaka mahali penye nimefika, I own my own businesses. Dada zangu wanasoma shule nzuri sahii, wako vizuri. Yani I'm just happy. Yes, ndio na suffer, tumbo yangu bado haijarecover, bado na deal na medication. Hata last time nilikuwa theater, but I just feel happy familia yangu iko sawa.
Okay. Mazee, you are an inspiration.
Yeah.
Na we wish you all the best at your age mazee. Some of us at that age tulikuwa vijana mbwakni.
Mungu lakini amekusaidia kwa mahali pazuri, Mbaru.
Umeona eh?
Ah, nakuona mwenyewe.
Mungu mwema.
Bana, thank you so much for talking to us, Miss Bellari. Tunakupenda sana. Nikija Mombasani nitakutafuta.
Ah, nitafute utanipata maeneo ya Bombolulu.
Angalia, wala usikubali.
Eh, Namjua, si ni jamba jamba tu nampa.
Hivyo vipeni ulivyopata ndugu yangu pia vitakopwa. Hiyo G-Wagon inaweza kuwa ndoto.
Stori zake mbili nazo.
Thank you so much, Miss Bellari.
Lakini ona Mbaru, tuweza ongea.
Eh, Tuongee eh?
Eh, mimi na wewe lakini bili ya
Nitakutafuta mama.
Haya.